Ni ukweli tutamkumbuka kwa mambo mengi sana aliyowahi kuyafanya kwenye ardhi ya Tanzania. Nitumie wakati huu kutoa pole zangu nyingi kwa familia ya Mange Kimambi. Wanasema undugu haufi hata iweje, lakini pia damu ni nzito kuliko hata maji. Lemutuz ni moja kati ya wanaharakati ambao watakumbukwa kwa mambo mengi sana. Kama ilivyo ada, ni ngumu sana kwa binadamu yoyote kuamini taarifa za kifo pale ambapo anazisikia. Hivi ndivyo ilivyokuwa ngumu kwetu sisi pia kama watu wa habari. Nitoe pole zangu nyingi sana kwa tasnia nzima ya habari, kwa tasnia nzima pia ya sanaa, wadau wa biashara na wanasiasa wote pia, bila kusahau Watanzania kiujumla, kwa sababu Lemutu alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mambo mengi sana. Mapema alfajiri ya leo tulianza kusikia taarifa hizi kutokea sehemu tofauti tofauti, ambapo tulikuwa tunahitaji kusubiri uthibitisho zaidi juu ya kifo cha Lemutuz. Jamii Forums wameandika breaking news, Lemutuz aga dunia. Mmiliki wa Lemutuz Blog William Malecela maarufu kama Mr. Super Brand amefariki dunia leo Mei 14, 2023 jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na msanii Steve Nyerere. Ikumbukwe tu kwamba huu ni wakati ambao taifa la Tanzania pia bado linapitia wakati mgumu baada ya kumpoteza aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe. Wakati huu tukijiuliza hili na lile, tumepokea taarifa hizi pia za huzuni kutoka kwenye uongozi pia wa Lemutuz. Wamelithibitisha hili. Ikumbukwe Lemutuz pia ni moja kati ya wamiliki wa online TV inayojulikana kama Lemutuz Online TV. Wao pia wamelithibitisha hili baada ya muda mchache uliopita. Wanasema hivi: taarifa, uongozi wa Lemutuz Online unathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malecela Lemutuz kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Labda hukumbuki chochote kuhusiana na Lemutuz, lakini labda pia unakumbuka mengi sana kuhusiana na Lemutuz. Nilipenda sana kumuita Lemutu. Mara ya mwisho Lemutuz alikuwa akiendelea kupambana na harakati zinazoendelea kama vile ambavyo taifa la Tanzania limekuwa likiendelea pia kupinga mambo hizi za ushoga. Inafahamika pia kwamba Lemutuz ni moja kati ya wanaharakati waliolifanyia kazi kwa uzuri na undani zaidi jambo hili. Lemutuz na Mange Kimambi walijichukulia umaarufu pia kwenye mitandao ya kijamii wakibishana, maana ilionekana kama Mange haendi sawa na ndugu yake Lemutuz. Unapozungumzia Lemutuz ni mtu na ndugu yake na Mange Kimambi, yani Mange na Lemutuz ni mtu na ndugu yake. Tofauti zao ni kubwa sana. Kwanza, Lemutuz alikuwa mtu wa CCM mara nyingi, lakini Mange hakuwa akiipenda ile CCM iliyopita miezi kadhaa ya nyuma hapo. Na mambo mengine mengi usiyoyafahamu kuhusiana na Lemutuz, kuhusiana na Mange Kimambi, nikipata time nitakuja kuyaelezea. Lakini mara ya mwisho hawakuwa sawa, kwa sababu Lemutuz pia alikuwa mtu ambaye akipambana sana na hizi mambo za ndugu zetu hawa walioamua kujiingiza kwenye mambo za ushoga, lakini Mange alikuwa akiunga hoja tofauti na Lemutuz. Mara kadhaa Lemutuz pia alipata nafasi ya kushare na sisi picha kadha wa kadha zikimuonyesha akiwa hospitali, ambapo kiukweli tulikuwa tukiona pia afya yake haikuwa sawa, ila hili pia lililopelekea kifo chake tutalithibitisha hapa hapa Hot Chamber. Yapo mambo mengi tutakayoyakumbuka juu ya nguli huyu na mwanahabari ambaye alikuwa na vibonzo vingi vinavyofurahisha watu. Kwenye kurasa zake mara nyingi ulikuwa ukipita unapata neno la siku, kwa sababu alikuwa mtu wa kuandika vitu vingi sana kila siku iendayo kwa Mungu. Ila nimekupa moja kati ya kazi kubwa ambayo aliamua kuifanya mwishoni ni kuungana na serikali kwa ajili ya kupambana na hizi harakati za kishoga zilizokuwa zikiendelea. Hili ni janga pia ambalo tumekabiliana nalo sana siku za hivi karibuni. Huyu aliitwa Lemutuz. Leo hatupo naye tena. Ameifanya kazi yake vema mwishoni na hatimaye amepumzika kwa amani. Maisha yanatufundisha vitu vingi sana mbona Hot Chamber na Mtanzania mwenzangu, kwa haya ambayo tunayashuhudia. Wanasema siku ya kuiacha dunia haichagui na hujui leo ama kesho, na wanasema leo kwangu, kesho kwako. Taarifa nyingi zaidi utazipata pia, endelea kuwa karibu na Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber as I told you before. Hadi baadaye tutakapokuwa tumerudi tena.